Info Channel. Subscribe now.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewewe, lolololo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa he switi wewe, napenda wewe, napenda wewe.
We sewa sewa sewa. Anaitwa Asagwile, moja kati ya wanamuziki wa gospel kutokea kwenye kodi ya +255 Tanzania. Ladies and gentlemen, karibu kwenye exclusive interview ambapo leo tumemwalika katika studio zetu. Tutakuwa tunazungumza mengi kuhusiana na kile ambacho anachokifanya. Karibu sana, mimi naitwa Manoni MJ, behind the camera tupo na mwamba anaitwa Bizman. E bana, Asagwile Mwasongwe.
Yes.
Haya majina nikiyasikia navuta taswira kama niko Mbeya. Mbeya sehemu gani?
Kyela Bujonde.
Kyela. E bana, moja kati ya sifa kubwa za watu wa Mbeya ni zipi?
Najua unaniuliza kwa nini. Unaniuliza kwa sababu unajua talent ziko nyingi, mpira, muziki, uchoraji, yeah.
Tuna watumishi wakubwa sana wa Mungu ambao wanafanya vizuri hapa Dar es Salaam, watu kama kina Mwamposa na vitu kama hivyo. So tunapita huko huko pia. Ndoa ni moja kati ya kazi kubwa sana ambazo zimekupa jina kubwa. Tukijaribu kuangalia pia hata challenge zake huko TikTok ni kubwa. Wakati unaandika hii kazi, hiyo picha uliiona ya hiki ambacho kinatokea kwenye wimbo wa ndoa kwa sasa?
Niwe mkweli, hapana, sikujua kama kitu kitakuja kuboom namna hii, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana, na unaweza ukawa una bidii unafanya vitu vingi sana wewe kama wewe binafsi, lakini Mungu ana majira yake. Kwa hiyo naamini ni majira ya Mungu, si kwa sababu tu wimbo ni mkubwa, hapana, ni wakati pia wa Mungu. Yeah.
Ili uandike kitu ambacho kitaweza kuishi pia kwa watu na watu watakifurahia, lazima uwe umeexperience maisha ya ndoa. Kwa upande wako wewe, upo kwenye ndoa ama?
Yeah, mimi niseme nipo kwenye ndoa kwa sababu mimi ninaishi na mwanamke japo tulikuwa hatujabariki ndoa. So wakati naandika wimbo target ilikuwa ni kumwimbia yeye kwanza. Kwa hiyo nikaa nimeandika official kwamba siku hiyo, siku ambayo mke wangu ndakuwa nabariki ndoa na nitakuimbia wimbo. So niliudedicate kwake. Lakini wakati naenda studio na rekodi mpaka namaliza na kuja kumsikilizisha, aliupenda sana. Na marafiki unajua wananizunguka nao walipousikia wakasema, brother, wimbo sio mkeo peke yako, huu uachie bwana, huu wimbo mkali. Kwa hiyo nilipoutoa ndo hivyo majira ya Mungu yakaonekana zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Moment ipi ngumu ambayo ulipitia wakati unaandika wimbo wa ndoa ambayo haiwezi ikafutika kichwani kiwepesi?
Cha kwanza wimbo mimi niliuandaa muda, lakini na rafiki yangu anaitwa Dennis ambaye pia tulikuwa tunashirikiana kuandika. Akawa ananiambia, ndugu yangu wimbo na rekodi lini? Ona wimbo urekodi tu, rekodi bwana. Unaona? So nikaanza kutengeneza instrument kwenye mimi na library ya movie, nikaa natengeneza beat, nikaa natamani niusikie fulani hivi before sienda studio, ni mimi mwenyewe nikaa natamani nisikie the way una sound. So nikaandaa instrumental, nikaanza kuandika verse 2 nikiwa na ile beat pale. So baadaye nakwenda kurekodi studio mpaka na finish ile kazi. Changamoto ilikuwa kwenye mixing. Siku ambayo naenda studio kufanya mixing, umeme kote upo.
Ila studio ile ambayo
Studio umeme hamna. Producer hajui changamoto nini. Baadaye akaambia bwana kwenye nguzo imejaa carbon, kwa hiyo lazima waje TANESCO wenyewe warekebishe. Na mimi hapo nimeenda na mood niusikie ukiisha. Kwa hiyo nimerudi sina nyimbo nyumbani. So niko disappointed, but baadaye tukafanikiwa kumaliza, na baada ya hapo sikuwa na changamoto tena. Kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri. Yeah.
ilikuchukua muda gani kuandika lyrics za hii kazi?
Takriban nyimbo nimeandika mwezi mzima. Kila siku nilikuwa napata kipande hiki naweka. Ndio maana ndoa ukisikiliza unaweza ukasikia vipande vingi sana. Yaani kuna zaidi ya verse 4 mule ndani.
Mle ndani kwenye ngoma.
Nyimbo ina dakika 5 na kitu.
Okay.
Kwa hiyo nilichukua muda mrefu, nimeandika muda mrefu sana verse 2 nimeandika ndani ya wiki, naandika leo natoa hiki naweka hiki, natoa hiki naweka hiki, napokea mawazo tofauti. Yeah.
Kuna namna ambavyo imebadilisha game yako?
Sana mpaka leo nimekaa kwenye interview ya bwana nani anaitwa Ganga.
Yeah, yes.
Ganga, alright? Yes.
Mpaka niko hapa ujue ni neema za Mungu, ni hatua kubwa tena sana. Lakini pia namshukuru Mungu, nimeweza kupata events tofauti tofauti nafanya kwenye maharusi mengi. Pia Kenya nimepata mialiko ya kutosha. Lakini pia namshukuru Mungu hata digital platform zangu zimekuwa zinanipa tena maokoto. Si unajua tena maisha ya muziki.
Yeah. Namba zinazidi kuongezeka.
Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu kuna hatua nimeiona kubwa sana. Yeah.
Okay. Mbeya kuna studio, lakini at the end of the day kitovu kipo Dar es Salaam. Wewe nini kilikusukuma kuja Dar?
Mimi kwa kifupi Dar ndo sehemu ambayo nimeinvest sana. Yaani mimi vitu vyangu vingi nafanya nikiwa Dar. Ila Mbeya nimesoma Uyole Kati kipindi cha miaka ya nyuma, sijaishi sana Mbeya. Mimi nimeishi sana Dar es Salaam. Kwa hiyo siku zote mahali unapoishi ndo nyenzo zako pia za kazi zinakuwa hapo. Kwa hiyo niko hapa na kazi nyingi nazifanyia hapa. Yeah.
Tunataka kujua first time umeichukua ngoma sasa, umeitoa studio tayari unayo iko chini yako. Tuelewe hizi process ambazo ulizipitia mpaka kuiachia ikawa official, mazingira yalikuwaje?
Kulikuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu mimi wakati na release nyimbo nilikuwa muda mrefu sijatoa nyimbo. Kwa hiyo nikawa najiuliza nifanyeje promo yangu, nije nifanye kitu gani ambacho naweza at least nikapenya. So nikaanza challenge za TikTok. So TikTok imekuwa platform kubwa sana.
So kabla hatujaiachia ikawa official, tulianza challenge kwanza TikTok.
Yeah, nilianza challenge hata nikiwa studio nilikuwa na posti, niko studio na watu jamani, kuna kitu kinakuja, nikiwa studio instrumental zile tunatengeneza guitar tunapiga, nilikuwa nafanya hizo before sijatoa.
Reaction ya watu
So baadaye nikamcheki mwanangu anatengeneza cover graphics hizi. Nikamwambia bwana nitengenezee cover, akanitengenezea cover akamaliza. Nikaenda kuupload YouTube, nikaanza kufanya sasa challenge official kabisa kwa sababu tayari nilikuwa na audio. Mwitikio wa SA ulikuwa sio wa kawaida kwa sababu nakumbuka challenge za kwanza nilianza kupokea simu kwanza kutoka Kenya. Kuna ma DJ wakubwa kutoka Kenya. Wakaambia wimbo mzuri sana, tunatuma kwenye magrupu yetu huku tufanyie promo. Kwa hiyo nyimbo ikaanza kufanya vizuri sana Kenya. Unaona?
tofauti na nyumbani.
Nyumbani kwanza. Kenya yani ulipokelewa sana kwa sababu kuna DJs mmoja anaitwa Travel alichukua akaanza kutuma kule. Nikaanza kupokea mialiko mingi kutoka Kenya, challenge nyingi kutoka Kenya. Ndio baadaye nyumbani ikaanza sasa. Nyumbani si unajua akishaona huyu pia wakaona huyu ni wa kwetu huyu, lazima tumbebe, atukubali hapa.
Akishaona kule unafanya vizuri, lazima tumsukume asogee. Yeah.
Tanzania sasa wakakasirika, zilishuka challenge. Yaani kuna clip moja na challenge takriban watu 300,000 na kitu Tanzania wote hapa.
Clip moja.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, mwitikio umekuwa mkubwa. Kuanzia hapo safari ikaanza mpaka naenda kushoot video pamoja na mke wangu.
Okay.
Yule niloshoot naye video ni wife kabisa.
Yule wife.
Yeah.
Kwa nini mtumia wife? Kwa nini asiwe mtu mwingine?
Ilikuwa ni special dedication pia kwa ajili yake. Sasa kama ningeimba na mtu mwingine, manake ningemdisappoint pia hata yeye mwenyewe.
So ikabidi mhusika awe ni wife mwenyewe, wife material na vitu kama hivi hapo.
Yeah.
Video kali sana. Mfanya na director gani?
Director anaitwa Pacha GFX, ni kijana mmoja mpya bado kwenye industry. Yeah, kwa hiyo amefanya vizuri na kiukweli ni mtu ambaye huwa namtumia sana kwenye kazi zangu nyingi.
Sawa, mimi nataka nijue pia wakati mna shoot na wife, ilikuwa ni first time mnafanya naye video. So mtu wa kufanya video mara kwa mara. Ilikuwaje yani ile kumpa confidence ya kusimama mbele ya kamera, mara pia na yenyewe inahitaji moyo?
Yeah, kwanza nilimfundisha, nikamwambia kwa sababu mimi nakuimbia wewe, usiface camera, usiangalie kamera kwa sababu ukiangalia kamera inapoteza uhalisia wa tunachokifanya. Akanielewa. Mpaka tunamaliza video, yani alijitahidi sana. Sijaona mahali ametupa hata kajicho hivi kuchungulia, hamna. Kwa hiyo nikashukuru katika hilo. Lakini pia kuna scene fulani tulifanya, kama uliona kuna kimtumbwi fulani hivi tuna shoot. Ilikuwa ngumu sana kwake. Baba pia hapa naweza nikadumbukia hapa. Itakuwaje? Nikamwambia wewe twende tulia. Namshukuru Mungu ni jasiri na ananiamini na ananisikiliza. Kwa hiyo tukafanikiwa kufanya kitu kizuri. Yes, yeah.
Sawa, twende hapa. Kuna watu wakubwa ambao wanafanya kitu kama ambacho unakifanya wewe, pengine wamekutangulia kwenye industry na walipendezwa na kazi ambayo umeifanya, labda walikucheck kukupa kongole zako kwenye kile ambacho ulikifanya.
Ni watu wengi sana kiukweli, nisiwe muongo. Yaani nimepata DM za watu wengi, makomedian wakubwa sana sana sana. Na nashukuru Mungu hata challenge mastaa wengi wamefanya, ikiwepo MC Garabi, Diamond pamoja na Zuchu wamefanya.
Aise, ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Na kuna huyu mchekeshaji anaitwa Ndalo, ndo alikuwa wa kwanza kuifungua challenge yangu pindi anafanya relationship na bwana Bibi Tunda. Yes, kwa hiyo namshukuru Mungu nimepata feedback nzuri na wananitia moyo, akiwepo pia Ben Paul. Ben Paul ni mtu ambaye ananionyesha kabisa kwamba nakuombea na ananiambia kabisa. Lina Sanga, wamekuwa artist wengi sana wananitumia DM na kunipongeza. Yeah.
Msanii gani wa gospel ambaye unatamani kufanya naye mkubwa, yani ambaye yupo akilini mwako?
Tayari nimeshafanya naye. So nitai release very soon Ambwene. Yeah, very soon.
Wa nyumbani pia naye.
Nyumbani kabisa, kakaangu kabisa yule. Yeah.
Sasa issue Goodluck ilikuwaje? Kwenye moja kati ya mahojiano yako ambayo ushawahi kufanya na kituo cha habari nchini, ulisema kuna time alikublock. Story ilikuwaje?
Mimi ni shabiki wa Goodluck na huwa namfuatilia. Lakini long time imekuwa nikiangalia kwenye peji zake simuoni, yani unajua ile kuna mtu unamsearch umuoni. So kama shabiki yake pamoja nafanya muziki, lakini mimi namshabikia. Ni mtu ambaye nampenda, ananihudumia nyimbo zake. Kwa hiyo sasa nikana tamani nipate peji yake niione. Sasa mimi sio mtaalamu sana wa mitandao, nikauliza hii inakuwaje? Akaniambia bwana, mtu ukiona umuoni kwenye peji jua ameblock namba yako nini, code nini, account yako. So sikujua kwa nini. Nikawaza, lakini pia itakuwa labda ni bahati mbaya huenda. Na mimi pia akaanza nayo from the scratch. So na sijawahi kumjibu sehemu yote vibaya. So nikawaza imekuwaje, labda ni mambo tu ya mitandao na nini na nini. Na mimi Goodluck sijawahi kuonana naye ile face to face tukaongea hivi, sikuwahi. Kwa hiyo sijui kama kani block kwa sababu I don't know kwa nini, lakini nahisi labda itakuwa ni issue za mitandao na nini na nini hivyo. Vitu ni vingi unajua.
Okay, hujawahi kufikiria kumtembelea ofisini kwake? Maana ni producer yule pia ana office. Hujawahi kumfikiria kumtembelea ile ofisini kwa ajili ya kufanya naye kazi ama kumapproach kwa issue yoyote?
I wish, nadhani wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati ukifika nadhani nitakutana naye. Yeah.
Maneno machache kwake kama kweli amekublock this time kupitia exclusive ambayo tunaifanya. Hebu zungumza naye.
Goodluck, nakupenda my brother, kazi zako ni nzuri, nabarikiwa na wewe. Na I wish tufanye kitu kimoja kikubwa sana kitakachojenga ufalme wa Mungu. Lakini pia unblock, si ndio? Unblock.
Akuwa
Wanaita kwa unblock, kwa unblock wewe. Mimi anasema Biblia inasema anayejishusha ndo anayeinuliwa zaidi. Si ndio? Mimi nimeshuka kaka ili niinuliwe. Hivyo. Yeah.
Yes, hayo ni maneno ya Goodluck Gozbert ambaye ni moja pia kati ya watumishi ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa gospel East Africa na Africa kwa ujumla. So tumemsikia Asagwile nini ambacho amekizungumza. Tufanye kumtoa huko ambako tumemweka au vipi? E bana, tuko naelekea mwisho pia tupige verse ambayo unaikubali wewe kwenye ngoma ya ndoa.
Nice, pale.
Yaani verse ile ambayo kweli unasema hapa kweli
Okay, fine.
ni mstari kuntu ambao
Mstari naupenda sana ni hapa nasema, Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe.
Bana, nakwambia sikio alikatai mziki mzuri. Tulikuwa na Asagwile Mwasongwe kutokea Mbeya hii.
Yes. Yeah.
Au vipi? Mimi nikushukuru brother kwa time yako, lakini pia kwa kufika katika studio zetu.
Nashukuru sana, asante kwa nafasi kubwa ambayo mmenipa. Mungu awabariki sana.
Gangana Infoz Channel, subscribe now.